Na dua zangu zisikizwe juu mbinguni. Naleta ombi la kila mja aliyekuja ni kwa ajili ya usaidizi wangu ukufikia Mwenyezi Mungu. Usiwache waja wako wakaumia. Wakumbuke kwa kila hatua wanaifanya. Tazama, kuna wale wanaotoka kule Gulf wamekulilia, wanakulilia. Nasimama kwa pengo lako nikiomba uweze kuwakumbuka. Naam, nimeweza kukuona rafiki yangu. Hii ni baada ya wewe kupotea kwa kipindi kirefu. Ulikuwa wapi?
Rahim, Rahim, ndugu yangu, mtume mwenzangu, usiwe na shaka, mimi nipo humu humu kwa hali ya maombi tu, japo sikutaka kujionyeshana, maana wa ulimwengu walinikataa, walinikataa mimi na watumwa wenzetu, walitudhihaki, walisema kwamba sisi tunawaletea mambo mengi. Mimi niliamua kuchukua hatua zangu, kuficha uso wangu ili nikaweze kuona vile watateseka.
Oi! Umefanya vibaya, maana hata mimi nilikasirika, lakini hii kazi tunaifanya hatuifanyi kwa kupenda kwetu, tunaifanya ni kwa ajili ya kukomboa uwaja wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tuliletwa humu duniani. Rafiki, usifanye hivyo.
Hebu kumbuka nilivyokuambia, tulikuwa tuwasaidie. Imekuwa siku kadhaa watu wameweza kuiaga dunia kwenye migomo ambayo imeendelea nchini Kenya. Hebu angalia, watu wameiaga. Sisi tulikuwa tuwasaidie, lakini wakajifanya vichwa ngumu. Ona sasa damu inayomwagika nchini Kenya. Sasa tufanyeje?
Ndo maana nilialika mkutano wa mitume wote kusudi tukaombe nchi ya Kenya na nchi zingine.
Naam, nimesikia wito lako, ndio maanake leo nikaja mahali hapa. Usijali, mimi na nipo na wewe, na ninakuahidi ya kwamba tutasaidiana, tutasaidia nchi ya Kenya, tutasaidia nchi ya Haiti, tutasaidia Somalia, tutasaidia nchi mzima kuleta amani.
Ni kweli kabisa, lakini hilo halitadhihirika kama tutakuwa na mkutano. Hakikisha pia nawe ukuwa katika mkutano wa mitume, maana umekuwa kando kwa siku nyingi zaidi.
Mimi nilikasirishwa sana, waliwatusi wale wanangu, mitume wangu. Hebu tazama vijana niliowateua wametengwa. Ah, mimi nanikashifu sana, nakasirika sana, maana naumia sana.
Vijana wangu wanajitahidi kwenda mlimani, lakini hakuna anayewaamini. Kijana wangu alikuwa kwenye mlima kuomba, kuombea hao wanadamu, lakini wanamkashifu, wanaamini wachungaji wa uongo ambao wanajitokeza huku nje wakijiita watumishi. Kumbukeni katika Biblia imesema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na mitume waongo, wahubiri waongo, watumishi waongo. Lakini wanadamu, mbona hamsikizi? Mbona hawa wanadamu wanajifanya hawana masikio? Mimi nimekasirika sana.
Ni kweli, ni kweli sana. Hata mimi ile suala la wachungaji wa kutapeli binadamu linanikasirisha, linanikasirisha sana. Wachungaji wameanza kufanya biashara na neno la Mungu, wameanza kuongea kule kwenye mitandao, wanadanganya ya kwamba wao ni wachungaji halisi wa Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia wao wamekuja biashara. Hili jambo linanikasirisha sana. Nonsense.
Hata mimi nimekashifiwa sana. Hebu mtazame mtumishi wangu Steve alivyoumia, aliumia akisaidia wanadamu. Hebu tazama, wanadamu wanataka usaidizi kwake, ili hali hawezi msaidia. Mguu wake unaumia, familia yake inaumia. Hebu tazama mtume mwenzangu Olum, familia yake inahitaji msaada, lakini hawa wanadamu wana hawataki kumsaidia. Wapo tu wanataka msaada, ila kusimama na jamii zao, kusimama na familia zao, kusimama na familia za watumishi, kusimama na familia za mitume hawataki. Mimi nimekasirika sana.
Ni kweli zaidi, Mtume Olum amefanya kazi nyingi zaidi, ni kwa ajili ya kusaidia binadamu kadha wa kadha, lakini sasa fahamu ya kwamba alama tanga hakuna anayejitokeza ni kwa ajili ya kusaidia familia ile, wanarukaruka tu. Nimegundua kitu na binadamu wanataka wao msaada, lakini hawataki kurudisha msaada. Nonsense. Hivyo ni kwa sababu Mungu huwajibu maombi yao, kwa sababu wanataka zaidi ya kile wanachokiweza kukitoa. Nonsense.
Usijali, sasa mahali imefika, tutakabiliana nao vilivyo, maana hakuna vile wanaweza taka msaada kutoka kwa mitume, wanataka misaada kutoka kwa Mungu, na ili hali kuna wenzao duniani wanateseka, kuna wenzao duniani wanahitaji msaada. Enyi wanadamu, mbona mnajifanya makaidi? Mnajifanya hamtaki kuwasaidia wenzenu. Kumbuka katika kitabu takatifu kimesema wakuwe na upendo. Kuweni na upendo, enyi wanadamu, kuweni na upendo. Mbona wanajifanya hawajui? Maana hata neno takatifu limesema upendo ndio Mungu. Mbona wanakashifu watumishi wa Mungu? Mbona wanaachilia watumishi wa Mungu wakihangaika? Mimi ningependa kuambia mtume mwenzangu, wewe ongea na wao, ila wasiposikia sauti hii, mimi nitakasirika, na kitakachofanyika mimi sijui, ila namwachia tu Mwenyezi Mungu.
Wacha tuwaombeni neema, tuwaombe neema, maana mimi kila siku nilaumu binadamu. Binadamu hawana shukrani, ila shukrani yao ni mateke. Ndio maana hawasaidiki katika masuala yao. Inahitaji binadamu wakajue ni jinsi gani ya kufafanua maandiko yaliyoandikwa katika maandishi matakatifu, ndio kwa sababu mambo yao yakaende sawa sawa.
Ila tuachane na hilo, mtume mwenzangu, nataka nikuulize, mimi nilipewa familia 70 nirudi nikazishughulikie, nikahudumie. Sijui utanisaidia kwa hilo.
Kile nitakuhakikishia kwamba kuna wale watu ambao wameteuliwa kufanya kazi na wewe, watu ambao wako mbele yetu, tukianzia na ndugu yako, saidianeni naye zaidi. Mwingine Ibrahim, saidianeni naye zaidi. Watatu huyu ni Solomon, shikaneni naye zaidi, mtaweza kusaidia hizo familia. Wa mwisho, japo kwamba yapitia magumu, Steve, shikaneni naye zaidi, muone vile mtaweza saidiana. Alafu watano huyu ni yule mama ambaye anajitahidi aone watoto wanasoma. Sijui kama unamfahamu, anajiita Gift.
Nimemwona sana Gift, hata umeweza kunikumbusha. Nina ujumbe kwake, niliweza kudokezewa na Simoni kuhusu masuala yake. Aliota ndoto mbaya, na hiyo ndoto inaashiria kifo. Lakini nikuhakikishie dada yangu, hiyo ndoto nitai reverse na nitai send back to the sender, na maisha yako hayatapata kifo. Hilo nimekuhakikishia, namfahamu.
Bas, hiyo ndoto ndiyo nilikuwa nikuambie. Hiyo ndoto ilikuwa ya kwamba akiachilia watoto ataambulia patupu, asiruhusu familia ikaje ikaingilia kati yake na watu ambao anawasaidia, watoto wote wa mitume na kila mmoja anayetaka msaada kutoka kwake. Mtu wa sita ambaye sijui kama unamfahamu, unajua ndugu yake Hulumu.
Nafahamu familia yake. Unaongelea yupi?
Kuna kijana yake, hata wakina Simon hawamfahamu. Kijana wao mdogo ambaye ni wa mwisho katika familia hiyo. Basi nendeni mkamchukue, mwanze naye kazi. Hawa ni watu sita. Alafu wa mwisho kuna kijana anajiita Clinton, imani yake imefifia, na ninaomba uende kwanza ukampe adhabu, maana ni mtumishi wa Mungu, lakini mambo ya ulimwengu imemwingia.
Clinton, Clinton, Clinton. Huyo nafaa ni mwadhibu, nimpige pige, nimnyoroshe, nimfinye finye, ahisi uchungu. Maana huyu kijana alianza kwa roho, lakini sasa hivi amemaliza kimwili. Sijui tatizo lake ni lipi. Amenikera. Nonsense.
Basi hawa watu saba nimekupa, tutasaidiana nao kusaidia dunia. Tutawatuma kila mmoja aende akaeneze Injili. Kuna watu kadhaa ambao tunafaa tuteue wafike watu 12. Sisi tutakapotoka katika hii dunia watakuwa wanatusaidia sisi, maana sisi si wa dunia hii, lakini hao wapo katika dunia hii na watatusaidia zaidi, maana wao wako na mwili.
Ni kweli kabisa. Hii kazi hatuwezi fanya tukiwa mitume peke yetu. Tunahitaji mwili ulio na uhai. Ndio maana tunatumia kina Simoni, tunatumia kina Ibrahim, tunatumia kina Solomoni kufanya kazi kama hii. Ndio maana tunataka tufanye milimbikizo, na mimi hiyo idadi yangu ya watu 70 sitaweza kuitimiza bila kupata watu wenye uhai, na ndio maana hata nilikuwa nawatumia.
Basi kile nitakuambia, Utakapo unaongea na wanadamu, waambie watu wawili ambao wako mbele yao wanahitaji usaidizi zaidi. Huyu ni mtume wa Ulumu, ile msiba alipata akaweza kusaidika zaidi, mpaka hawa familia yake ikaweza kuhisi kulikuwa na watu ambao wanahitaji msaada.
Cha mwisho, kuna dada mmoja ambaye ananikasirisha zaidi, sijui unamjua, anaitwa Hawa.
Ah, umenikumbusha huyo mwanadada nilikuwa nampenda zaidi tangia nimjue akiwa Kongo na yule Dangulo. Hawa asipobadilika lazima apate adhabu yetu. Ndio maana hajakuwa kati ya mitume ambao tunaotaka, lakini ni msichana mzuri zaidi ambaye akisimama vizuri zaidi atakuwa mtumishi mkubwa zaidi, ila mambo ya kifamilia yamemrudisha nyuma. Kumbuka, unapofanya kazi hii yasahau yote, wacha familia, wacha shida zako zote, fanya kazi ya Mungu na mengine yatakuwa yamefanywa na Mwenyezi Mungu.
Kingine, mtume mwenza, unaona huyu dada anaitwa Hawa, ana mwanangu wa kando, mwanangu ambaye niliweza kumwadopt, anaitwa Purity. Unaweza jua ya kwamba kipindi namtafuta anamtorosha mwanangu, sijui ni kwa nini. Nitamnyorosha, nitamfinyafinya, sijui ana lengo lipi. Alafu akuje kwa magoti, alipiga magoti, naombe msamaha, lakini adhabu yake nimeiandaa. Naam, mitume wote, tunapoendelea na hichi kipindi cha kuomba na mifungo, nahitaji tukaungane nguvu, ni kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Angalia jinsi Kenya inavyohangaika, wanamwaga damu kiholelaholela, lakini rais ameingizwa katika Illuminati, hataki kujua, hataki kutambua hata kidogo, hataki kujua nchi inaongozwa na shetani. Nakemea nani nonsense.